Taifa likiwa mbioni kufanikisha mchakato wa mabadiliko kutoka kwa hazina ya bima ya NHIF hadi kwa mamlaka ya afya kwa jamii SHA. Wizara ya Afya inaendelea kuwahamasisha Wakenya kuendelea kujisajili kabla ya tarehe 1 mwezi Oktoba ambapo uzinduzi. Mpango wa SHA unalenga kutoa huduma za matibabu kwa Wakenya wote kwa bei nafuu. Umeanzishwa mahususi kusimamia hazina ya bima ya afya ya kijamii SHIF ambayo ni mojawapo ya mifuko mitatu iliyo ndani yake. Mifuko mingine ni pamoja na mpango wa huduma za afya ya kwanza na mpango wa dharura ya magonjwa yanayohitaji matibabu ya muda mrefu kama vile saratani baina ya mengine. SHA inachukua nafasi ya hazina ya kitaifa ya bima ya afya NHIF ambayo imekuwepo kwa takriban miaka 66.
And the ones in pink will.
Mifuko mitatu ndani ya SHA ina majukumu tofauti na fedha zake zinatokana na vyanzo tofauti. SHIF ikiwa ni bima inayochangiwa na wananchi binafsi, wakati mifuko mingine inafadhiliwa na serikali. Mchango chini ya SHA utakuwa asilimia 2.75 ya mshahara wa wafanyakazi na wengine watatoa si chini ya shilingi 300 ambazo ni fedha kiasi ikilinganishwa na shilingi 500 chini ya NHIF.
We have notified the employers on the process of how to register using the employer portal so that they are able to remit the employee salary for the month of October to go not to NHIF but to Social Health Authority.
Aidha, serikali imesema kuwa iko tayari kuzindua bima hiyo ya afya ya kijamii mnamo tarehe 1 Oktoba mwaka huu licha ya idadi ndogo ya watu waliojisajili. Kulingana na takwimu kutoka kwa Wizara ya Afya, hadi kufikia sasa ni Wakenya takriban milioni 1.2 ndiyo wamejisajili.
So far we have more than 1.2 million who have registered, but we hope to transition the ones in NHIF, and also we hope to identify the indigents using the Ministry of Labor and Social Protection, and then again we want to onboard others in the informal setting.
Uzinduzi huu unatarajiwa kufanyika licha ya Mahakama Kuu kutoa uamuzi wake kuwa bima ya afya ya SHIF kuwa kinyume cha katiba. Majaji waliohusika kutoa uamuzi huo wakisema kuwa hakukuwa na ushirikishwaji wa umma baina ya mambo mengine. Uamuzi ukitarajiwa kufanyika tarehe 20 mwezi huu, viongozi hawa wameonyesha matumaini kuwa bima hii itakubalika.
The officers from the NHIF were not able to see end to end how many people have been admitted, but at the end of it, they only received claims which are submitted to them. Whether those people were admitted or not, it was not possible for them to do it.
Zaidi ya hospitali 700 zimeidhinishwa kutoa huduma punde baada ya uzinduzi huo. Wizara ya Afya ikisema kuwa mpango huo utazuia udanganyifu katika malipo kupitia kwa bima hii ya afya. Immaculate Karimi, Undugu TV.